Sasa hawa watu wa CCM mtandao wameendelea kumzonga sana Rais Magufuli, wakimhujumu kwa namna yote. Nimepata kuambia mimi nimetaka kutekwa kipindi cha Rais Magufuli, na huu ushahidi upo na vyombo vinajua. Sasa fikiria, mimi nilikuwa ndio katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, labda kwa sababu ni mtu salama au huenda yeye ndo anataka kuleta vurumai, lakini mimi nimekuwa kwenye hatari ya kutekwa na wakina nani? Wale wanataka kumpunguza spidi Rais Magufuli. Haitoshi, tukaendelea hapo. Matukio au majaribio au taarifa za kudhuru maisha ya Magufuli yamejitokeza zaidi ya mara tatu nne. Niliwaambia mara ya kwanza taarifa zimeletwa kwangu nikamjulisha. Mara ya pili taarifa zimeletwa kwangu nikamjulisha. Mara ya pili wale wanapokea, yule dereva wa teksi anachukua nyaraka kutoka kwa kiongozi mmoja wa chama CCMB. Nyinyi mtanielewa. Mmojawapo wa viongozi walikuwa wanasambaza ile bahasha yenye makodi mle ndani, alikuwa ni mmojawapo ya viongozi wa staff wa CCMB mle ndani. Yule dereva wa taxi kama yupo atanisamehe nimesema mambo haya. Wametaja, wameandika kodi kodi na majina na majina, Magufuli, Mangula. Hapo katikati mnakumbuka haikuchukua round, Mzee Mangula alilishwa sumu, alikuwa ofisini. Isingekuwa kumharakisha hospitali tungezungumza mambo mengine. Lakini ukitazama vizuri ni nani anatuwinda kipindi kile? Adui mkubwa wa Chama cha Mapinduzi na Tanzania, CCM mtandao.